Kwanza, Kasongo ameamua kutax the church through the back door. And I want to explain this very clearly, the church leaders to understand. The first thing Kasongo has done, the first proposal is to make sure that he adds 16% VAT on any transfer of money. Kama umekaa hapa kanisani na unataka kutoa sadaka yako kupitia mtandao wa M-Pesa, kabla hiyo sadaka ifike kwa Reverend, ametoa 16%. Ya pili, Kasongo sasa ni Zakayo, amepanda juu ya mti. Lazima ashuke babu, kwa sababu ameamua kuweka VAT on any money transfer. Mwananchi ya kawaida ako hapa, pastor ako hapa. Ukienda supermarket ununue chakula, hiyo chakula unapelekea watoto wako, hiyo chakula iko na VAT, Bwana Orengo. Kasongo anasema ukisimama kwa supermarket ulipe ile chakula umenunulia mtoto yako, ukilipa na M-Pesa anakucharge VAT. That is double taxation. And that's why we are saying as Wiper and we are saying as Kenyans that we must reject the entire finance bill 2026 in totality. Ya tatu, ili tuelewane. Ya tatu, kama wewe Wamboka uko na manyumba Nairobi, unapangisha mwananchi wa kawaida. Uko na nyumba hapa Machakos, unapangisha mwananchi wa kawaida. Katika hii finance bill inakuja, Kasongo Babu anasema hivi, you must pay 30% of the rent which is being collected. What does that mean, Kenyans? Tuelewane, tuko kanisani. Ili mtu asituambie kwa nini tuna reject finance bill, tunapea Kenya sababu. Why we are saying we cannot allow non-residential rate, inamaanisha hiyo 30% will be transferred to the tenants in your house. So it means after the finance bill imewekwa kidole, rate na rent yote ya Wakenya inaenda juu. Kwa hivyo Kasongo ako juu ya mti akiongeza maisha ya Wakenya ikuwe ngumu. Unajua wale tumekaa na Orengo na wale wengine, saa hii Kasongo akisimama anasema tumpatie agenda yetu. I want to tell you, Ruto, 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 you are one term. We can't give you our plan. La mwisho, nataka Sifuna unisamee hii kwa sababu ni ya jamii. Mbaitu mune wetu mwa mundu Mombasa. Eyasia utongo iwo kambo loko ati we Stephen Kalonzo wa Musyoka ndo kulondete. Na asia Stephen Kalonzo wa Musyoka ndatona kuumbania ona kikalo cha oi. Ni matusi si matusi? Nataka niambie Hassan Omar, wewe unaambia Kalonzo ashikanishe wachawi. Nataka nikuambie mara ya kwanza, Kalonzo si mchawi na Kalonzo aendangi kwa uchawi kama wewe, ndio sababu umemea matako kama mwanamke. Na hii jamii hatutakupatia heshima kwa kutuhusisha na uchawi. Kwa hivyo sisi kama jamii tuko nyuma ya Kalonzo, na ukiendelea kutusikana Mheshimiwa Kalonzo, mimi kama Mheshimiwa Mule nitaeleza Kenya mzima the role you played to take Uhuru and Ruto to ICC. Tuelewaneni. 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 Kwa hivyo we are very clear as a community.
Emotional damage.
Na tutarudi nyuma. Kwa hivyo viongozi wa Linda Mwananchi, Bwana Orengo, Bwana Orengo,